So this video is for you. In case you want to ship products from point A to point B, we are here with the master himself all the way from Kuwait. Help me welcome Mr. Abu Elias.
Thank you very much.
Karibu sana.
Asante.
So who is Abu Elias?
Wow, Abu Elias is a Kenyan who works and lives in Kuwait.
Yeah.
And on the other side, I help people to transport whatever they want to transport from Kenya to East Africa and also wherever.
Yes.
I'll just link you up and connect you and make sure that your cargo is delivered to the destination you want.
So when did you start this business?
In 2020, immediately after Corona lockdown.
2020.
Yeah, that's when I started.
Why? Maybe. Was it an interest you developed? Was it something you studied? Is it your profession?
I'm in love with business.
Yes.
And wherever I go, I always have interest of doing business.
Yes.
Any kind of business. Secondly, I also like to volunteer and help the community.
Yeah.
So it came in between helping the community and also an opportunity to do something like a sidehustle.
To make money, yeah?
Yeah.
So has it been a challenge so far since you began doing this shipping?
Yeah, so many challenges. First of all, initially it was the marketing point.
Yeah.
It wasn't easy because of so much resistance. But finally we got through. Now, mostly people, they know that we can do cargo. And also other challenges are just the business challenges. Like now, we have fight with Iran. Now there are no ships leaving Kuwait.
Yeah.
That's also another challenge.
Yes.
Yeah. Other challenges are delays with the shipment or fluctuation of prices. Actually, shipping price fluctuates.
Yeah.
So at times it goes overboard than what you, yeah.
What you had anticipated.
Two times I've gone into my own pocket. Two times.
You have used your money.
Yes, two times. Because you cannot go back to the clients and tell them, "Oh, mnajua, niliwaambia hii pesa, lakini hawa jamaa wamesema sahii ni high season." You cannot.
Yeah.
Yeah, very few people will understand you.
Yes.
I remember two situations when I reached at the port, the tax went higher than expected. And two guys chipped in. Yeah, two guys chipped in, but I also did it also on my side, yeah.
Chipped in.
Because these people, at least I knew they will understand. They are my friends. So I told them, mzigo umeshafika hivi na hivi na KRA wanataka hivi na hivi. And the money which I have ni hii nimebaki nao nimeisha. So they added whatever they added na tukatoa mzigo.
Na kushaikuwa na situation yenye umepoteza mzigo ya client? Kitu kama hiyo.
Never. Haiwezi potea because why? The system I'm using.
Yes.
Okay, I cannot say everything because in business pia kuna competition, kuna watu wanataka kujua vile unafanyanga, so huwezi sema kila kitu.
Yeah. True. Yeah.
But hakuna mtu ashaipoteza mizigo. We normally track everything. We do auditing. Actually, I always do auditing before zitoke, zikishatoka, zikifika. There's something called verification. Zikishafika, they are being verified and then they are being
Yeah. Dispatched.
tallied. No, tallied, because there's a manifest you have to get.
Okay, tallied.
So after that, that's when now you now sort them to wherever they are going, because kuna different destinations.
Yeah.
So after sorting them, that's when now you transport them to their final destination.
Na una mzigo kutoka Kuwait iende Kenya, do you go with the cargo or you have the system you have put in place ensures that the cargo arrives safely?
No. Yeah, you don't go because it's going by ship. Ship is 1 month, so you cannot go with it.
Yeah.
That's number one.
So when it arrives, I thought maybe you use the aeroplane to go and check.
No, I have my clearing agent in Kenya.
Okay.
So the clearing agent does all the clearing and everything.
Okay.
I have my office in Kenya also.
Yes.
I have my personnel in Kenya. They take care.
Yes.
And they make sure also dispatch is done. And also through that, I personally get involved. But that's why so many people have come that we do partnership. And I refuse because I know it is involving. And with partnership, with how I work, it won't work. You might lose some items.
Yeah.
So even in Kenya, it is my own family who are running it.
Yes.
Because these are people's items. You need honesty, okay?
People you can trust.
And people you can trust.
Yeah.
So I know my family, these are my people.
They cannot have any interest to remove anything from there.
Yes.
But if you take outsiders, definitely you'll lose things.
You will lose something.
So for me, I never do partnership. This is a purely family business.
Family business.
Yes.
Oh, very nice. So what is the process like? For example, if I want to ship my cargo today from Kuwait to Nairobi, can you give me a brief description on what is entailed in the process?
Okay. Number one, you must have that cargo itself. Okay. And some even make order from this Exide.
The online shops.
Yeah.
Yeah.
So once you have, if it is from the online shop or from the shops, we agree with the owner that don't send it to your place, just send it direct to my warehouse.
To your house.
So I will just give you the location, and this location, you will drop it there.
Yeah.
Otherwise, for also bulky items, we'll also give you the location of the warehouse. But for small items, we normally go and do door-to-door pickup.
Pick up.
So you just give us your location, we come and pick up your cargo.
Do you charge anything for pickup?
No. Actually, logistically, yes, it is charged, but there's no direct charge that it's pick up, no.
To the client. Yeah.
But in all the charges, we involve a lot of things.
Yeah.
There is transportation, there is labor, there is warehousing, there is shipping, there's freight forwarding, there's so many things.
Yeah. Yeah.
Up to Kenya is the same services.
Yeah.
You still have labors, you still have transportation, you still have warehousing, you still have logistics inside there. So all is accounted inside there. Not forgetting taxes also. Some items have taxes, so also tax is incorporated in the charging.
Yes, of course. Yeah. So how much do you charge maybe per kilogram, per box? How are your charge rates?
Okay, from the logistics and whatever survey we did, and also this is something we've been doing with other cargo companies in other areas.
Yeah.
We have a group where we associate and help each other. From the calculation, because you know container is a fixed volume.
Yes.
So hakuna ati utaijaza na uweke juu ama sijui utaifurisha uikanyage ifure. No. It's just a fixed volume.
Ni itoshe itoshe.
Hiyo iko ndo iko. So if you don't do proper calculation, well, you really go to a loss. So we've done very good calculation with the algorithm, and we know how to balance this so that we don't go to a loss.
Yeah.
Yeah. Sababu kwa mfano, if you go by kilos only, imagine mtu akuletea hizi cushion sasa. Eh?
Na hazina kilo.
Zote hazina kilo. Niambie hiyo container itaenda wapi, ifike wapi? You understand?
Kweli.
Secondly, huwezi enda kila kitu na kilo kwa sababu okay, hiyo ya volume. Then pia container iko na fixed weight maximum. Kuna weight huwezi pitisha. Itaenda itakataliwa. Oh. So wewe utajaza ndio sababu wako hapo authority watu wa custom na nani. Lakini uki exceed the weight ya a container pia haitakubaliwa.
The maximum weight. Yeah. Yeah.
Unaona? So pia iko na maximum weight kila container. So lazima hizo hesabu zote umezipiga. Unaona? So that ikiwa, so we've done it, so we know per kilo we are charging 800 fils.
Yeah.
And if it is big enough, then we'll charge as per the size, depending on what size it is. Yeah. Another thing, we also incorporate your taxes.
Yes.
Vitu ambazo zina taxes, we will incorporate. So tutakwambia kuna hii tax utalipa. Ukienda Kenya tutailipia tax because there's something called packing list. Once you're sending cargo to Kenya, you must have a packing list. When it arrives in Kenya, this packing list is given to KRA, and they are going through it. And actually the container is also being scanned. So zile vitu ziko ndani wanaona. Huwezi wadanganya pia.
Huwezi wadanganya.
Yeah, so whatever is there, X-ray itaonyesha ni nini na nini, and they'll check your packing list. If they are matching, they will tax you accordingly. They also do something called verification.
Yeah.
They always open the container and check what is inside there. Sometimes they'll do full verification 100%. But if they see there's nothing fishy, it looks okay, they'll do like 50% verification. Just to confirm, hii kitu ni hivyo.
Partial, yeah.
So anaangalia, the way anaangalia list yako, akiangalia ndani ya container akitoa, anaona ni zile zile vitu. Okay.
And is there any cargo that you cannot ship?
Yes, of course.
Okay. For me, generally, I deal with household items. So it falls under household items. Na sana sana what we send there for household items, huwezi weka vitu acidic. Kitu ambaye inamwaga acid ama acid yenyewe. Zikimwagika itachoma hizo vitu.
Itachoma.
Unaona, huwezi beba vitu explosives. Huwezi beba vitu flammable. That's why we discourage so much vitu kama perfumes. Kwa sababu hizi container zinakaa nje. Unaona? Na unajua jua ya hapa, jua inafika ngapi?
Jua inatandikanga vibaya sana.
Na iko kwa meli. So unajua vitu kama hivyo zinaweza kuwa flammable, eh? So you avoid such kind of items. Unaona, you just take these household items, vitu vya jikoni, vitu manguo, viatu, nini nini, furnitures, and then tunatuma.
And unaona kama inaweza kuwa economic wise sensible kutoa kitu hapa kwenda kuuza Kenya?
It depends ni nini. Kuna vitu vingine mi huambia watu tu make sense, achana nayo.
Juu nikiangalia hizo prices ya hapa na huko.
Ukipiga kwa sababu gani? Nitakwambia kama hizi viti. Hivi viti they occupy very big space. Sasa viti kuna design zile unaweza weka moja juu ya nyingine juu ya nyingine, hiyo occupy less space. Hiyo nikiona ile design ile viti iko hivyo. Na pia it is economical compared na uende ununue Kenya, then tutazituma. But ikiwa ni high-end, kuna vitu huwezi pandisha nyingine, inataka tu free space yake, ama sivyo itaenda imevunjika. Hiyo itakuwa expensive. I will advise. Secondly, when you do a 20 feet container, hapo chance ya loss ni kubwa sana juu ni ndogo.
Ni ndogo.
Ona, na charges za 20 feet na 40 feet difference ni kidogo, si kubwa sana. So when I'm doing vitu za nyumba kama sasa viti, sofa, nini nini, hiyo huwa I go for a 40 feet. At that chance pia na huwa narudisha bei chini so that Mkenya anaweza tuma kitu yake home bila kufinywa ama bila mimi kuumia nipate loss. So I will go for 40 feet and that's when I'll do a lower price. So whenever I always do 40 feet, I always tell people, wale wanataka kutuma viti nini hizo, leteni hizo kama makabati, maizi, side table, then I give them at a very reasonable price ambaye sasa haina haja ununue Kenya. But saa ingine uongo, some things haina haja, enda tununue Kenya.
Yeah. So tangu KCC ianzishwe, so your numbers don't lie. So unaweza tuambia maybe success rate yako imefika wapi, ama how many containers have you shipped successfully? Is that information that you can give?
Yeah, that one I can share in shida. It is open because when I was starting this one, I told you I got so many resistance from some quarters who didn't want me to do this thing. So the first thing nilisema, I'll be very open and I'll be honest and I'll deliver. Na we've been doing an average of around 3 containers per year, sometimes 4. Ushaona? Ile kitu iko, sahii tuko to our 22nd container.
22nd container.
Yeah, tuko 22nd container we are doing. Na I've done 2 za US. Yeah, kulikuwa na some Americans hapa walikuwa wanaenda na nikawapelekea.
So umesikia, that is a trusted brand.
Yeah. So challenges si kubwa sana, but yeah, I've done that and the success rate is, I can say, 100%. I've never lost anything.
So unaweza toa hapa mzigo nipeleke US.
Unapeleka anywhere, let me tell you. Nishapeleka nyingine Australia na kuna nyingine ilikuwa ya Venezuela. Pia nilipeleka.
Na sasa nikitaka kutoa kitu kwa hizo mainchi umesema Venezuela, US, nizilete, unaweza ni clear? Ndio
Hapa ama Kenya?
Hapa na Kenya.
Okay, hapa I have my clearing agent. So nitakuconnect tu na yeye, atakufanyia clearing. So mimi ile tu nitasimamia nihakikishe kuwa vitu vyako umepata na zimefika salama. Kenya pia I have a clearing agent. Although say I'm partnering with someone, we've started our own clearing.
Agency.
So pole pole ina grow. Okay. So we do importation ya magari.
Na pia soon we are going to start importing vitu kutoka China, hizi mambo manguo nguo nini, what I told you earlier. So we will start that, but ikifika wakati I will inform people. Yeah.
So kama umekonga na dreams za kuimport kitu maybe from China, from US, from even Venezuela, if at all kuna kitu unaweza kuwa interested kuimport, chances are unaweza saidika with the clearing and the forwarding at the port, si ndio? And even at the airport, juu kuna hizo mizigo zingine zinakuja na freight.
Yeah, even airport, yeah, we do it.
Yeah.
Yeah, the only thing you just have to follow the regulations na zinatoka tu, hakuna shida.
Yes. Yes. So do not be stranded. Abu ako hapa, hiyo ndio job yake. But is this your profession? Like ulisomea hii kitu
Ah, hapana.
ama ulifikiriaje, ulijijazaje ukasema unaweza fanya shipping?
Okay, mimi I come from Mombasa.
Yeah.
I grew up in Mombasa.
Yeah.
I grew up at KRA Estate. Ushaona? Mombasa sasa inaitwa Krati pale. Hapo ndo nimekuwa. So watu wa KRA ni watu wangu. We have relatives wako huko.
Yeah.
Na watu wengi wanaogopa hizi importation juu ya KRA tu. That's number one.
Yeah, kweli. Hiyo custom.
Number two, due to Mombasa, pia I've lived at KPA. I had my relatives pale na nilikuwa nasoma Makupa Primary. So I used to live there. And nyumba ya auntie yangu actually ilikuwa tu hapo kwa fence ya port hivi. Even ilikuwa usiku tukizima taa, nyumba iko bright kwa sababu ya hiyo light ya port.
Inajaa mwangaza. Ehe. Ehe.
So I grew up nikiona hizo cranes nini. So I have so many friends who work with the KPA, from my classmates to neighbors to other people ambao tumejuana. Unaona? So wakati ule hii idea ilivyokuja, actually it came through a WhatsApp group ya hapa Kuwait.
Yeah.
And watu walitaka kutuma mizigo, nikawa connect with another Nigerian pastor who wanted to do to Kenya, but alishindwa. So nilivyoambia hivyo watu wakasema huyo pastor alishindwa. Si Abu wewe huwezi fanya. Kama kwa nini? Naweza. Wakatuambia si ufanye. Kama hiyo serious mnataka nifanye? Eh. Kama nitafanya, but you have to promise me one thing.
Yes.
Kuwa mtanisupport. Kwa sababu kutuma mzigo si ngumu, but kupata hizo mzigo utume ndio ngumu.
Kutuma, yeah.
But for me I know huko Mombasa, I know people starting from Long Room to Potuku, clearing agents. So many of my schoolmates are clearing agents also. So nilikuwa najua hii kitu si ngumu. So hivyo ndo walivyoniambia, nikamwambia mimi nitafanya. Na tukaanza.
And that is how KCC was born.
Na tukaanza. And the first one ilikuwa na very big challenge, but we overcame it. Na tukapeleka mzigo.
Na ikakuwa successful.
Na ikafika kila kitu. Na now we are on our 22nd one.
22nd plus the two international ones.
Yes.
That's a very good testimony, man.
Yeah.
So which was your first ever job? Okay, maybe watu wangetaka kujua wewe profession yako ni gani. Umesema shipping ulikuwa unaifanya tu kama hobby, tuseme.
Yeah.
But what is your profession?
Ni ile interest ya kusalimia, kusaidia watu.
Yes.
Alafu pia mimi hupenda biashara. Wherever I go, I do business.
Yes.
I was in Saudi, I did business ya M-Pesa na kuuza vitu hizi za cosmetics.
Yes.
Hapa Kuwait pia I'm doing the same business ya cosmetics, tunazileta. Although sasa nimepunguza juu watu wengi wanaleta, so nimeanza kuacha. Nimeconcentrate tu na hiyo. But basically I did chemical engineering. Nilisomea chemical engineering.
You're an engineer by profession.
Yes, I can say that. Yeah, because sasa hiyo ndo field yangu. Na nikatoka hapo after college nikaenda nikafanya na power plant. That's where I got very good experience and I grew through ranks within that power plant. From there ndo nikajoin refinery ya Mombasa. So nimefanya kazi na oil, petroleum refinery. So from there hivyo ndo nilifunguka njia nikakuja mpaka huku.
Ukakuja mpaka Kuwait.
Nilienda Saudi, nikatoka Saudi, then mwishowe nimejipata sasa niko Kuwait.
Go Kuwait. And what was your first ever salary? Salary yako ya kwanza ukikumbuka ilikuwa pesa ngapi? Yeah? Na ilikuwa mwaka gani kwanza?
Okay, job ya kwanza nilipata was 2000.
Ehe.
That's immediately after college, the year 2000.
Yeah. Yeah.
And my salary was good. I can't complain. Kuanzia kazi ya kwanza
Kazi ya kwanza kabisa.
nilipata mpaka sasa Mungu ameniwezesha. I don't have a godfather. Kwetu hakuna mtu ati ni mkubwa ametutafutia kazi, no. No, kwa neema ya Mungu tu.
So
Mimi nataka kujua first salary ilikuwa ngapi? Hiyo ya kitambo, hiyo yenye ulishatoka ukamalizana nayo, hiyo ilikuwa pesa ngapi?
If I can remember very well, I think it was 25,000.
Hey,
25, 27, yeah. In the year 2000. So ilikuwa
in the year 2000 unapata 25,000.
pesa nyingi sana.
Hiyo ni pesa mob.
Na hiyo tu ilikuwa mwanzo.
Hiyo ukicompare maybe na saa hiyo ni kama 2.5 million.
Hiyo ilikuwa tu mwanzo. Within 3 years it had tripled.
Ni kama tutasomea chemical engineering.
Yeah.
Wae, muende msomee chemical engineering.
No, actually, let's not advise people like that. But when you're choosing a profession, be wise, angalia una choose profession gani.
Yeah.
Then after ku choose profession, now target which company. We have people who have done chemical engineering and who are jobless.
Yeah.
We have people who have done chemical engineering and they work for salt company. They work for plastic company. Na unajua hizi companies huwa zinalipa watu kidogo kidogo.
Yeah.
So yes, you go and you practice your course there with the experience or whatever you went through, but the salary ni kidogo. But when you look at which company you're going to work for, na which is si wewe unaangalia, pia ni bahati ya Mungu tu, Mungu amekuwekea. Unajipata umeingia kwa line. Sasa kama si yetu nimeingia mafuta. Mafuta is well paying, sitakataa. I'll just say ni mambo ya Mungu tu.
Now, by the way, there's a question Kenyans ask all the time. Can you ship products from Kenya to Kuwait?
Yes, you can. You can very well.
Do you do that?
No, I don't, because iko expensive. Unaona, kuleta vitu hapa bei yake iko juu. So unaangalia, is it viable? Is it important? So ukiangalia ile bei, kama ni kitu inapatikana, inapatikana. Nitakutolea mfano. Sasa unaangalia semolina inauzwa pale, ndio ni ya yellow, lakini unafikiria u import ile unga nyeupe, alafu uangalie ile bei, finally una decide.
Unga.
But it is possible if you bring some things in large quantity. To bring bulk, then very, very possible. On.
So if Kenyans come together and they ask you to bring something in bulk for them,
Yeah, I will. Definitely. If people decide, okay, for example, kama unga.
how much is bulk?
Ikiwa unga watu watasema, "Abu, lete unga, sisi tutakuwa tukinunua. Lete unga." Ushaona? I will bring. Nitakwambia kwa nini I don't bring. I can do, but I don't. Kuna Mkenya alileta unga. Akatumia pesa nyingi sana. Na ilienda to only half of the container. Yeah, okay, tulikuwa tu kidogo, but pia kulikuwa na ile kasumba ya anauza pesa ngapi? Aya, Kenya unga ni 150 bwana. Sababu jamaa hapa anatuuzia unga 2 KD.
Unakuja huko 2 KD.
Ah, hii wacha ikae.
2 KD ni 800.
Hiyo ndio kitu usumbua wa Kenya sana, especially kununua vitu.
Yeah.
People want to relate bei ya Kenya. Mtu anasahau kuwa ulienda ukanunua hizo vitu, ulilipa wafanyakazi, transport, ikaja mpaka kwa warehouse, then ukalipia taxes and other legal charges, then ukalipia freight, then freight ukafanya ikafika hapa. Kufika hapa tena umelipia warehouse, umelipia kwanza, unaanzia pale port ama airport, ulipia charges zote za hapa Kuwait. Ukishamaliza kulipa tena uende, ni lazima uwe na barua ya baladia nini, warehouse uwe uko nazo hizo zote, you are paying.
Yeah.
Alafu ukishaeka kuna delivery.
Yes.
Huyu mtu anakufanyia delivery lazima umlipishe, akulipishe. So at the end of the day utatumia pesa ngapi?
Pesa mob.
Unaona? So ikiwa ni in bulk, we can do it. We can open even a Kenyan shop. Sio hata tuwezi. We can, lakini kuna ile fear. Je, niingize pesa hapa ziingie maji?
Isichomeke.
Yeah, because wengine wetu kama sisi we are here, but tunafikiria home. We are not here permanently. Yeah, so lazima tunafikiria home. So unafikiria nikimwaga hii pesa itarudi. So ukishaona yule mwingine aliungua, wewe pia unaingia. Uh-uh.
Ukiona cha mwenzako kikinyolewa, chako pia maji.
Lakini it is very possible. Very. Kwanza sasa hii population vile imeongezeka, yes we can now.
Juu kuna mtu aliniuliza ati angependa kuship dawa zake kutoka Kenya ziletwe huku. Akaniuliza kaa inawezekana. Ai, nikamwambia hiyo labda angoje mtu mwenye anatoka Kenya kuja huku ndio amlete hizo dawa.
Hizo cases kama hizo nimezipata. Hata last week pia mwingine amenipigia. Dawa unaweza letewa, ambia mtu tu akuletee. Lakini mimi ushindwa dawa gani, na hapa tuko na pharmacies na hospitals.
We have all the pharmacies and hospitals. Hizi ni dawa gani? Kuna watu wameambiwa walete vitu hapa wakashikwa airport. Unaona? So kama ni dawa ya skin, ya nini, ya nini, hospitali ziko hapa. Okay, let the doctor prescribe for you there ile dawa unataka upewe. Okay, if you don't have exactly the same dawa, but tutakuwa na alternative. Unaona? So especially mambo ya dawa, huwaga mi advise watu tu enda hapa kwa daktari uchukue, sababu mimi nitawaambia ukweli, kuna zingine watu wanataka tu kuleta vitu ambazo sizo na haziruhusiwi, na utashuka nazo airport itakuletea shida. So hiyo hataki kutumwa na mtu niletee dawa, don't do it. Mwambie na kama ni lazima ni dawa, wacha niende nikakununulie mwenye.
Mwenyewe.
We nenda kwa pharmacy, kwa counter, mnunulie ama kutumie pesa, nunua, confirm ni dawa zile ziko, kwa sababu pia ukiangalia pale airport kuna vitu haziko allowed. Then unaleta. But now I cannot just ship dawa moja mbili kwa sababu ya mtu. Unaona, hiyo tu kama ni lazima na ni muhimu, then use Aramex, use DHL, zitafika.
Yeah, true.
Yeah.
So what is the best okay, now when it comes to shipping, imesaidiaje community apart from kupeleka hizi products zao Kenya? How else has your company helped the Kenyan community in Kuwait?
But then number one, imeandika watu kazi.
Employment.
Yeah. Kitu cha kwanza imepatia watu ka side hustle. Mtu amepata moja mbili.
Hiyo ni poa.
Pia Kenya imeandika watu. Watu wanapata, sababu nina watu wanao wananifanyia. Nakumbuka by the time mpaka ije ifike Kisii, mpaka ije ifike Kigali, ifike Dar es Salaam, ifike Zanzibar, ifike Kampala. Kuna watu imepitia mikono yao na wamelipwa.
Kuna watu hapa, yeah.
So huo mmelipa watu wengi sana. So cargo imeemploy watu. Kuna watu who earn from it. Although sasa cargo huwa si kitu ya daily, it's a batch wise. Container ifike tuandike mtu kazi ishe tena mpaka ifike. So it's batch wise, but number one imesaidia hapo. Pili, wale wenzetu wako hapa walishikwa ama wamefariki. Unajua huwezi jibebea, sasa ushakufa ama ulishikwa umeenda. At least imesaidia hawa watu vitu vyao kufika nyumbani. So many people have lost their items because of such kind of cases. But now watu wengi, kuna wale ambao wamefariki, watu wao wamenipigia, "Abu, enda utuchukulie hii na hii na hii." Naenda nawachukulia vitu na watumia na vitu vyao vinafika. Yeah. Wale wameshikwa unipigia simu, "Abu, mimi sahii niko Kenya, kesi yangu ni hii na hii, waweza enda mahali fulani unichukulie vitu vyangu, ama natuma mtu akupe vitu uniletee," and natumia.
So what is the hardest challenge do you find when dealing with Kenyans kwa hii job ya shipping? Juu unajua tunaweza kuwa vichwa ngumu sometimes ama tunakuwa a handful, wacha niseme a handful. What is the big, maybe kuna mtu ashaikataa kulipia mzigo na imeshafika, eh?
Yeah. Hizo cases nilipata pale mwanzo when I was green, eh? Kwa sababu ilikuwa watu wame nitakulipa abu, nitakulipa. Sasa mimi nilikuwa napeleka mpaka home, inafika afu mtu anakataa kukulipa na anakataa kabisa, na umefikisha kitu sasa hujui utafanya nayo nini. Even now kuna vitu niko nazo na wenyewe wamekataa kuchukua, kulipia na kuchukua, naona. Yeah, so what I nilikuja nikafanya, sahii situmii mtu kama hujalipa. Situmi hata kama umelipa 75%. Ikifika siku ya loading haitaenda unless container bado ina space. So my criteria ya kuload kwa container is kwanza wale wameshalipa full.
Ndio ingizwe kwa
So najaza ya container sasa, kama itabaki ndo nitaangalia wewe wenye balance kidogo kidogo niwaekee, lakini kama hujalipa sitapeleka.
Itabaki hapa.
Itabaki hapa, wacha urudi uje uichukue, kuliko niende nao mpaka Kenya alafu inajaza warehouse yangu, I'm paying rent there. Then sasa hapo rent mwenye warehouse ananiambia hii kitu mbona hujatoa, na mimi nakuuliza si unilipa hapo? Then tutadiscuss na mwenye mzigo baadaye, but kupeleka mzigo now no, if not paid. Na ukishalipa hapo there's no extra charges you pay because I make into consideration na unalipa mpaka tax kabisa. So ikienda kule mimi na clear, nafanya kila kitu and I just send it to your people.
And what has made you a successful business cargo, a successful cargo businessman?
Okay, cargo actually it's a very tricky business sababu hizi ni mali za watu. You can imagine mtu ana suitcase ama box, kuna vitu zake one by one. Kupotea ni rahisi. Kupotea ni rahisi. So number one, lazima uwe mtu very honest. So mtu wa tamaa. Ukiwa mtu wa tamaa utafanya cargo na utaibia watu. Secondly, wale watu una employ pia wasiwe watu wa tamaa. Once umeemploy two people from randomly anyway, watu watakuiba, wataiba na vitu vyatu vitapotea, utacomplain. So me, what I do, nime incorporate my own family. Hapa I do it personally, mi mwenyewe, hand by hand, step to step. And huko Kenya my own family ndo wanaifanya, wanasimamia. So I make sure kila mtu amepata mzigo wake bila. So honesty is the first thing. Second thing, this thing needs somebody who is financially stable. Huwezi kuwa unafanya cargo na wewe uko yani not financially stable. Utaanza kutumia zile pesa, na ukianza kutumia zile pesa, mzigo itakukwamisha, hata utashindwa kutoa hapa Kuwait ukicheza. So you need very to be financially stable and also disciplined. Discipline, kwa wengine hata ndio unaweza kuwa financially stable, lakini even you don't have financial discipline. So also financial discipline, huwezi kaa na 3000 KD za watu mkononi na unajua una load mpaka ije ifike in around 2 to 3 months na uko nazo tu hivi, lazima uwe na adabu bwana, unaelewa?
Umeshikilia tu. By the
Hii kitu unaweza shtukia umekula nyumbani, watu wagonjwa, oh, sijui oh, wengine wale ambao wana ma projects bado wanajenga, pengine ndio anataka mabati, fundi amekuitisha hii, na ukiangalia una 3000 umenyoa, umenyoa kwa cargo. Ukija ukijishtukia huna kitu, unashindwa kupeleka vitu za wenyewe, ama umepeleka zimefika tu port, lakini sasa huna pesa, tax umeitishwa. Nimekuonyesha sasa ile kwa simu yangu ile pesa nimeitishwa at this time, mpaka tukasumbuana. So imagine umeitishwa pesa kama hiyo na hauna, ushakula, ndio mzigo za watu zinakuwa mapoto. Unaona? So being honest is the first thing. Being transparent pia, because it's one thing, but being transparent means from cargo we receive mpaka ifike. I'm very transparent with my clients, very. Huwa nawapeleka from step to step to step. Kama sasa ile container iko ilifika like 4, 5, 6 days ago, bado iko hapo tu kwa bahari, kuna congestion port. So I always update my customers every day, ndio cargo ishafika but congestion. Cargo imefika. Kama sasa tu clearing agent ameni text, bado haijadock sasa tu. So when I finish here nitaenda niwaambie watu kwa leo tumengoja bado haijadock. So people know. Ikimaliza step nyingine nawaambia, mpaka ikifika nawaambia sasa imefika, we are doing this. So hizo ndo vitu zingine very important ukitaka kufanya hii biashara.
Wow. So hii ni biashara unaona unaweza endelea nao for the longest ama itafika pahali pia uchoke?
Actually mimi nimetaka sana kuacha mara nyingi sana, but the challenges I'm going through ndo hunifanya nitake kufanya. For mimi I'm a kind of a person, saa ile napata vitu inakuwa ngumu kwangu, ndo huwa nakuwa motivated. Now I go deeper na naangalia, okay, hii challenge imenipa, how do I do it? Hivi ndo inanisumbua, next time nitaifanya. But ingekuwa iko smooth, sasa hata nilikuwa nimeacha kitambo sana.
Na una balance aje?
Naona.
Because I know you came to Kuwait for a totally different job.
Yeah.
Si ndio? How do you balance job yako? Actually nilikuwa surprised that wewe unafanya job nyingine Kuwait.
Yeah.
Unachosema uliniambia kuna watu unaingia shift, nilikuwa najiuliza ni hamuna kwa na job nyingine. I honestly thought you came to do this huko hivi. So how do you balance job yako na hii cargo?
Okay, vile nimekwambia kwanza hii job ni ya family. So watu wangu home wananisaidia hiyo kazi. Secondly, ni kuweka records tu. Alafu job yangu ni flexible. I only work 8 hours. Sawa, na tena ma shift work. So unaona sasa kama nimeenda kazi usiku, mchana yote niko free. Kama leo si umeona tu nimekuwa too free the whole day.
Na leo tumekupata
Juu naenda job usiku. Unaona? So unapata ukishamaliza job yako you've got another hours unaweza fanya. 'Cause kulala tunalalanga masaa mangapi? Jipatie an average of 5 hours.
So hiyo nyingine yote ni time unaweza fanya mambo yako. So hiyo ndio ina nini na manage, na alhamdulillah, yani ni kitu pia nimeipenda.
Unadealaje na competition? Tunajua hii cargo business pia kuna competition. How do you deal with the competition?
Okay, mimi sijawahi ona competition. Sijawahi ona. Mimi ile kitu najua kuna watu huwa wana interest ya kutaka kuifanya. Hiyo ndio nimejua. Na anajua zile challenges wanapitia. Sasa huwezi saidia mtu ambaye anataka kuanza, na pia wengi wao wanaanza na nia mbaya. Wengi wao huwa ni kuanza wanataka tuangushe hapo. Once you have that intention, hata siwezi kusaidia kama una nini, una shida. But ingekuwa mtu ameanzisha tu na nia nzuri ya kuwa mi biashara bwana nafanya, hata mimi nijaribu, ingekuwa mzuri. Because most of them kwanza hata ni walikuwa wafanyikazi wangu. And vile walinitoka hawanitoki kwa uzuri. Unajua ukitoka mtu toka mtu kwa uzuri. Ambie buda mazetu tumefanya kazi na hii muda hii na hii. Mimi naona hii kitu pia sasa na hii. Tunishikilie mkono hii kitu mimi pia nifanye. Unajua hiyo ni nzuri. Lakini sasa ile mtu anataka kukusabotage, mtu anataka kuku backstab, mtu anakuingilia mpaka mambo ya kwako. Unajua sasa hiyo hata unaona hapa sasa this is not the right way. So you just look at them. For me hata huwa naambia mtu I don't compete with them. Sijai kuja hapa kucompete. Nimwambia ni kwanza I'm employed na kazi yangu. So mimi nafanya service to the community kusaidia watu. Hata mimi watu wakiniuliza sana sana nawaambia this is just service to the community. Unaona? If we get even a better option which you can do it better, I'll just stop it na niseme tuendelee tufanye kitu kizuri, sio? And even me pia nikiweza kupata a better option of doing it better, tuseme kwa mfano I get like, for me I'm thinking of if I can expand and do the whole of Africa na niweze kufungua kampuni kubwa, then that one hata nitaacha kazi na nifanye. But at the moment naichukulia tu like a community service. Yeah.
So what is that one thing? What is your parting shot in regards to this cargo business? Ukimalizia history ya cargo, ni nini ungetaka kuambia watu maybe about your company or about yourself or about the business itself?
Yeah.
Yeah? Yeah, it's a parting shot.
Okay, this is my address to my clients na Wakenya wote na wale ambao pia hata wajui. We have KCC Cargo, hii ndio inasaidia Wakenya kufikisha mizigo yao nyumbani. Yeah, we do door to door service ya kuja for pickup and also you can deliver by yourself. Na pia when it goes to Kenya, we do door to door delivery for Mombasa residents. But for other residents, other places like Nairobi and other countries, East Africa, you go to the nearest courier service or bus service office. We are here as KCC to help the community, to make sure watu wamedeliver, because tangu zamani nilivyoanza hii biashara, wazee wa zamani wanatuambia since wa 1970s, wananiambia, "Abu, tumetafuta sana vile jinsi ya kutuma cargo. Tumekuwa wengine mpaka wanatuma Dubai ndio itumwe Kenya, wanatuma Saudi Arabia ndio itumwe Kenya." So it is the first cargo service ambaye tumejaribu kusaidia Wakenya wafikishe mizigo nyumbani na tumefikisha. As I said, we are in our 22nd container and we are working very hard to improve the services to make sure mumepata. Kwa wale ambao wanatujua, this is a very reliable service, very honest, very straight, and we don't lie to our customers. We always give our customers correct information and we also make sure we give you the best service as we can. So tushikane pamoja na twendeni nalo.
Asante sana.